Kutubagua, na wewe Mtanzania mwenzangu usikubali. Leo tutazungumza dini, kesho tutazungumza kabila. Tutawezana kweli? Sisi wote tulioko hapa tumeulizana makabila. Watanzania tulishapita huko, wasiturejeshe nyuma kwa hoja mufilisi. Mwana Mbeya mjini usidanganyike. Sasa ukitaka kujua hawa watu hoja ya miaka 100 chali. Ukitaka kujua hawa watu hoja ya nchi yetu imeuzwa chali. Ukitaka kujua hawa watu hoja ya usalama wa nchi chali. Sasa hii ninayosema chali, kuna watu wanaweza kuwa hawanielewi. Hawa watu walienda mahakamani kwenye chombo chetu cha kutoa haki. Si nimewaambia jamani, wana Mbeya mjini safari mna wakili msomi. Nimeisoma ile kesi, maamuzi ya mahakama ya kikatiba iliyoundwa kwa ajili ya kuwasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi sitataka kuwachosha na kesi nzima. Haya, wacha niwasomee sehemu. Inasema hivi: reverting to the parties' consideration, we hasten to hold that the argument on the implication of Article 4 sub-Article 2 of the IGA has been sufficiently canvassed in the issue that preceded this one. We believe that we have pronounced ourselves adequately. We do not think that this need arises anymore for us to delve into what this provision caters for. Sasa sikia hapa mwisho anasema, suffice to state here and now that the petitioner's interpretation of the provision is outrightly off the mark, if not far-fetched. Sasa hao watu wameambiwa hivi, tafsiri yao ya vile vifungu vile walivyokuwa wanasema, oh miaka 100, oh miaka 100, oh kapewa huyu ndo kauziwa, wengine wakija sijui tutawafanya nini. Mahakama imesema hivi, wako off the mark. Neno barren tafsiri yake ni tasa. Neno barren maana yake ni tasa. Sasa mahakama imesema this petition is barren of fruits, yani kwamba ni tasa wa matunda. Umeelewa? Maana yake yale maombi yao yote kwa ujumla wake ni tasa wa matunda, yaani hamna cha kukikuta kwenye hilo ombi lao lote. Sasa sio wanapita watu kuwatisha tisha huko. Mimi pia ni wakili msomi. Kwa hivyo hicho kinachoitwa mkataba, kinachoitwa makubaliano, hata mimi mbunge wenu nimesoma. Kwa hivyo hakuna mmiliki wa maarifa, hakuna mmiliki wa ujuaji. Kama sote tumesoma, wewe umeelewa uelewavyo, basi kuna wenzio pia tumeelewa vizuri. Na kama unafikiri uelewa wako ndio mkubwa sana, basi uwakili wangu jamani, kuna watu wameshapita pita karibu hivi, wameniona na mvi. Hizi mvi kuna mazingira huwa zinakuwa ni za ukoo, kuna mazingira ni za utu uzima. Sasa kwenye mazingira haya hizi mvi ni za utu uzima, hizi mvi ni za ukomavu. Mimi ni wakili msomi, mwalimu wa wanasheria, mwalimu wa mawakili. Safari hii Mbeya mjini asije mtu akajidai. Jidai wewe mwana Mbeya mjini kwa kuchagua wakili msomi. CCM oye! Kama hivyo ndivyo, hapa mmesikia watu jamani, maana kuna madaktari wa kila aina. Kuna madaktari wa Panado, wale wanaandika wale hospitali, Umeugua, amekupima kichwa, umejieleza. Mimi sio daktari wa hivyo, mimi ni daktari wa sheria. Mimi ni daktari wa nini? Wa sheria. Na haya nilikuwa siyasemi, lakini wakati huu ni muhimu ukajua. Mtu sio anakuja hapa anamletea dharau mbunge wako. Mbunge wako msomi. Sasa sio tu msomi, ni msomi mwanasheria, mwalimu wa wanasheria, mwalimu wa mawakili. Nataka nikwambie hivi, kwa kuwa na mimi wa mkataba nimesoma, hayo makubaliano nimeyasoma, mwana Mbeya mjini, bandari haijauzwa. Nchi ya Tanzania haijauzwa. Wote tuko salama. Na mahali pengine nikasema, jamani, hivi hapa si mnaniona nimesimama nimeshika kisemeo? Yaani hivi mnavyoniona naonekana kama nimeuzwa uzwa hivi. Kama nimeuzwa yani hivi. Ama wewe ulivyoamka nyumbani leo, yani leo umeamka tu hivi ukasema jamani mimi ndo nimeuzwa hivi. Sasa mtu anakujaje na vioja vya kwamba nchi imeuzwa? Imeuzwa, tunaenda wapi? Kama bandari imeuzwa, bandari ni mali ya urithi kwa Watanzania wote. Mbeya mjini mgao wetu shilingi ngapi? Akikwambia imeuzwa, mwana Nzovwe, nyosha mkono, sema imeuzwa shilingi ngapi? Kama hana bei ya imeuzwa shilingi ngapi, hakuna mauzo yasiyo na bei. Hakuna mauzo yasiyo na nini? Na bei. Akisisitiza imeuzwa, mwambie na sisi Mbeya mjini jamani ni Watanzania. Lile ni kama shamba la urithi. Sisi mgao wetu nani kapewa? Akishindwa kukujibu ujue hoja zake ni mufilis. Sasa wakapita huku na kule, oh, nchi imeuzwa hii miaka 100. Jamani, mimi kwa mfano nimevaa hili sweta hapa. Lile duka nilionunua hii sweta, hivi anaweza kuwa amenipangia muda kwamba jamani, nimekuuzia hilo sweta utanirudishia baada ya muda. Sasa utasemaje bandari imeuzwa miaka 100? Wewe unatumia akili kweli? Haya, kuna mtu anasema bandari imeuzwa, shamba la baba yako, na wewe ni mtoto halali wa huyo baba. Shamba limeuzwa, wewe hujapata mgao wako, utaamini kama shamba limeuzwa? Kwa sababu wewe ni mtoto halali wa huyo baba. Kama hujapata mgao, manake shamba bado lipo. Hata wewe tafuta mtu wa kwenda kununua. Ndio maana yake. Wewe huwezi kuwa unakubali kienyeji shamba la urithi liuzwe, alafu wewe ni mtoto wa huyo baba, alafu wewe hujagawiwa, alafu unasema limeuzwa, ndugu zangu wamegawana. Ah bwana, utakuwa mzembe. CCM oye! Akikwambia nchi imeuzwa, mwambie tunaenda wapi? Jamani, watu wengi hapa mjini tunaishi nyumba za kupanga pamoja na mimi.